Inafungwa leo, inabaki katika kumbukumbu za kiroho. Kalenda kubwa sana. Na katika safari yetu ya marathon 18 days prayer and fasting, sio kawaida. Hii ilikuwa ni kusudi la Mungu, na tunaamini Mungu alikuwa na mpango na makusudi yake yalitendeka, na leo ni siku ya sherehe ambayo ni siku yetu ya mwisho kwa hiyo kalenda, sherehe ambayo kila mtu ambaye alikuwa na masikio, ambaye moyo umepondeka, ambaye kwa kweli alikuwa serious, kwa ukweli sure, kuna mtu ameshashuhudia na ambaye hajashuhudia, bila hofu utashuhudia katika jina la Yesu. Amen. Watu wengi hata kama hawajashuhudia, hata ishara tumeshaona ishara, dalili tu. Jana tumepewa mfano na mzee wetu Boniface, ati yeye ni Elisha akatumwa na Eliya, angalia, je, mvua inanyesha? Akaona kama kamkono kawingu. Eliya akamwambia hiyo ni mvua hiyo, ishara tu. Ikavuta mvua na ikanyesha. Bwana asifiwe. So kila mtu ameona ishara, hata mimi nimemwona Mungu, namshukuru sana. Hii wiki tumevamiwa kiroho nyumbani saa sita tu unaweza vamiwa na unaona hawa jamaa hawaogopaki huko, naona wanakuvamia. So kama hauna macho, hauna masikio, hauna capacity ya kusense kuna kitu sio kawaida, unavamia kidogo tu. Mtoto wangu mdogo Lepo analala kidogo, dakika kidogo homa inapanda, unagusa mtoto, mbona ako sawa? Homa. Mtoto analia analia, unatoka nje hakuna homa, ukirudi kwa kitanda homa, ukirudi nje baridi. Nasema hapa uvamizi imeingia. Ndio madam, pandishe fire 30 minutes, fire fire, ile fire moto ukapungua, tukalala na amani. Lakini papa, watu ya kiroho wakikuvamia, wakienda wanakuachiaka nje ya udhaifu ya mwili. Mwambia madam, peleka hospitali, wampe sasa dawa. Alipofika huko hakuna. So ishara tumeona. Hiyo leo mimi sina mambo mengi. Mungu amenipa mzigo wa kuwafikishia ambayo ni kukuandaa tu katika sherehe. Kukuandaa tu katika sherehe. Kwa sababu kama ni maombi ameshajibiwa, na kama haujaona subiri utajibiwa. Na nataka kuencourage usiogope. But hii somo ya leo ni homework. Ni homework. Ukienda nayo nyumbani ni ufikirie tu, Mungu nataka ufanye kitu, zungumuza. Ni homework ya kukuandaa kupokea baraka za Mungu. Ni homework ya kukuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna swali moja. Leo sitapanda sana, itakuwa chini. Mungu ananiambia ni hii ni message nzito, kwa very sensitive. Ongea pole pole, kila mtu asikie. Sitapanda, na nikipanda mniambie mzee shuka. Tutaongea pole pole ili kila mtu asikie. Nitatamani tu nisikilize. Swali tu ni moja. Kuomba tumeomba sana. Kama ni kutabiriwa, tumeshatabiriwa. Kama ni kutabiri, tumetabiri. Kama ni kufunga, tumefunga sana. Kama ni kutoa sadaka, tumeshatoa. Kama ni fundraising, kujengea Mungu, tulishakafanya sana. Kama ni kusaidia watu, tulishafanya sana. But one question is, maisha hali yako inabaki pale pale, hakuna kitu kinaendelea. Quel est le problème? Shida ni nini? Probleme za nini? Kuomba tumeomba sana, kuhubiriwa tumeshahubiriwa, lakini maisha ya mtu inabaki pale pale. Miaka inasonga, lakini hali ni ile ile.
Walikujua Kongo ni vile vile, wakikukuta hapa ni vile vile, hakuna kitu kinaendelea, na unaendaka kwa Mungu na unajitolea. Quel est le problème? Bwana asifiwe. Hiyo ni homework. Sijatoka kwa mada. Agenda yetu ni kwamba namna ya kushinda vita vya kiroho. Na katika hii msimu wale wote ambao walikuwa hapa tumejifunza mambo mengi sana. Na andiko letu la msingi ilikuwa ni Warumi 8:37. Inasema kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi. For one reason, kwa sababu aliye ndani yetu ambaye ni Kristo ni mkuu sana kuliko yule wa duniani, kuliko shetani. Yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, ni Bwana wa mabwana, yeye ni mtawala, ikimaanisha hakuna mtu anaweza kuja kwa Mungu. Hakuna mtu, no one, no one anaweza patana na Yesu maisha yake ibaki pale pale. Na kama yako iko pale pale, what is the problem? Tumefunzwa vita vya kiroho ni nini? Tumejifunza mbinu za kupigana na vita vya kiroho. Tumejifunza strategy ambazo tunaweza tukatumia. Tumejifunza silaha za kutumia. Tumejifunza weapons, tumejifunza makombora, strategy zote za kiroho za kupigana vita vya kiroho. Kama vile Waefeso 6:12 nasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, si vya box, sio vya revenge, sio vya kusemana, sio vya kubebana polisi, but ni kuingia sirini, kupigana na wale walio sirini ulimwenguni wa roho, ili tuweze kushinda katika maisha tunayoishi ya mwili. Tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza dalili, utajuaje umevamiwa? How should you know? Tumejifunza kuwa na capacity ya spiritual sensitivity. Unapaswa kuelewa hii hali sio kawaida, hii hali ni kawaida. Unapaswa kuwa na masikio na macho ya kuona ili usivamiwe. Tumejifunza mambo mengi sana, tumetabiriwa sana, unabii tumepata na tunaamini Bwana atatenda. Sasa my question is, maisha inabaki pale pale. Sasa mtu aniambie 18 days hajaona, hajashuhudia, hata kwa ndoto, hata kwa macho, hata imani hana, maisha inabaki pale pale. Sasa tutashuhudia nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji anisomee Wakorinto wa pili 3:18. Wakorinto wa pili 3:18. Wakorinto wa pili 3:18. Kwa heshima tutasimama pamoja tusome. Wakorinto wa pili 3:18.
Kitabu cha Wakorinto wa pili 3:18.
Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Lakini sisi sote
Lakini sisi sote tuliokombolewa, taifa la Bwana,
kwa uso usiotiwa utaji,
kwa uso ama kwa mtazamo usiowekwa utaji,
tukiurudisha utukufu wa Bwana
turudishe utukufu wa Bwana katika maisha yetu,
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
na tunabadilishwa kufanana mfano huo huo wa utukufu wa Bwana,
toka utukufu hadi utukufu,
toka utukufu viwango mpaka viwango,
kama vile kwa utukufu Utokao
Kama vile kwa utukufu utokao aliye Roho.
kwa Bwana aliye Roho. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tuchapie neno la Bwana makofi. Huyo ni Paulo anaandika hii message. Ndani ya hii verse, hii verse ni ndogo lakini ni kubwa sana. Inabeba mambo makubwa zaidi ambayo ndio homework ambayo itatupea tunapoandaa sherehe ya jioni. Biblia inasema hivi: lakini sisi sote kwa macho ama kwa mtazamo usiotiwa utaji. Utaji ni nini? Utaji ni kizuizi, ni blocage. Ni blocage. Ukisoma Kutoka 34 35, Kutoka 34 35, utaona mfano wa utaji unaozungumzwa hapo. Musa alipopanda mlimani kuomba siku 40, akaja na sheria ama mbao, lakini alipofika kwa taifa la Israeli hawakukuwa na uwezo wa kumtazama. Kwa sababu gani? Uso wa Musa ulikuwa unang'aa, ulikuwa unawaka utukufu wa Bwana. So kwa macho ya mwili haikuwa rahisi kuona Musa, itabidi ufanye strategy kama unavaa kofia ili umuone sawa. Hiyo ndio inaitwa huyu taji. Sasa tunaambiwa katika Agano Jipya, sisi tunapomtazamia Kristo, tunapomtafuta Kristo, tunapomulilia Kristo, tunapomuomba Kristo, hakuna utaji, hakuna blocage. Kuna hiyo freedom, kuna hiyo nafasi, kuna hiyo vizingimkuti ambavyo vimetolewa kwa kila yule aliyemuona akamwamini Kristo, ili swali ni moja, amtukuze Mungu, amtukuze Mungu, arudishie Mungu utukufu. Inasema kama vile kioo, kama kioo. Kazi ya kioo ni kureflect, yaani ukijiona unajiona origin. Sio kwamba unapojiona kwa kioo unaona utukufu wa Mungu, unaona upendo wa Mungu, unaona sifa za Bwana, unaona matendo makubwa, unaona ishara. Sasa katika kumrudishia Mungu utukufu, Biblia inasema tutabadilishwa, tutakuwa tukibadilishwa katika kumrudishia Mungu utukufu. Na kubadilishwa kwetu si kubaki pale pale. Biblia inasema ni kutoka utukufu hadi utukufu, ni kutoka nafasi nafasi nyingine, ni kutoka kwenye kiwango na kwenda kiwango kingine, ni kufanya hatua kwenda hatua nyingine. Hii inatufunza nini? Hakuna mtu aliyekuja kwa Mungu akabaki pale pale, akabaki vile vile, akabaki bila ushuhuda, akabaki zero. Never, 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 never. Bwana asifiwe. Ukifungua hata Agano la Kale yote ya Agano Jipya, hakuna mtu aliamini Mungu akabaki vile. No one. Hakuna. So kwa hiyo kazi ya neno ni kubadilisha, ni kuwezesha, ni kutransform, ni kuwezesha, ni kuchukua mtu aliyefanya maamuzi na kumuwasha, kumweka kwenye kinara, kwenye nafasi. Maandiko inasema na ulimwengu utatambua kwamba hakika lakini walipoenda kwa Yesu waliitwa mitume, na leo ni les ambassadeurs de la parole de Dieu dans le monde, milele na milele. Hakuna aliyeomba Mungu akabaki pale pale. Waombaji wote katika Biblia, hakuna aliyeomba akabaki, hakuna. Kisikia Daniel aliomba 21 days, vifungo vilipasuka. Paulo na Sila Waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Hakuna mtu aliomba akafunga. Tuliomba 18 days, tubaki pale pale. Never, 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 never and never. Lazima viwango viongezeke, lazima tubarikiwe, lazima tushuhudie, lazima, lazima. Na mataifa watatuona, watasema hawa ni watu wa Ebenezer, waombaji ambao ni makuhani. Wacha tu tugonde gonde mafu, hatutaki kujua. Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki zero. Paul Kasemuka tangu akutane na Mungu leo ni mchungaji wa Ebenezer. Ushasikia historia yake? Jamais. Boniface Itembe, kupitia maombi, kupitia imani yetu, kupitia kutoa sadaka. Hakuna mtoaji wa sadaka kanisani alibaki vile vile, never papa. Na ikitokea hakuna changes, we ni muombaji, we ni mfungaji, we ni mtoaji, unabaki vile vile. Papa, ask yourself a question. What is the problem? What is the problem? Hii ni homework. Shida ni nini? Kutakuwa tu shida. There must be a problem, a reason. Lazima pawe shida, sio kawaida. Na ukikataa kujua, basi utabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lazima pawe na mabadiliko katika ulimwengu wa kisaikolojia. Wanaitwa my psychologist ambao wameongelea kitu naitwa ukomavu wa mwili, human development. Kuna yule ameitwa Sigmund Freud ambaye ameandika theory inaitwa psychosexual theory, akaweka ukomavu wa mtoto stages 5 katika ukomavu wa mtoto. Ameongelea stage 5, na kila stage mtoto akipitia lazima pawe na kitu inaitwa milestone. Milestone, mabadiliko madogo machanga inayoonyesha hapa mtoto amefanya hatua. Kuna mwingine anaitwa Erikson, ameandika psychosocial theory. Yeye amezungumzia maisha ya mtu angali tumboni na mpaka anazeeka ukubwa wote, na kaweka stage, mtoto akizaliwa afike miezi 5 ni lazima awe amekaa, na asipokaa kuko shida. Mtoto akifika mwaka mmoja na asipotembea kuna shida mahali. Mtu akifika age ya 30 years lazima awe amemaliza secondary ama shule yake, university, miaka 30, si mtu amemaliza? Lazima mtu amemaliza. Na kama hajamaliza kuna shida imejitokeza hapa. Na mtu akifikisha age kuanzia mpaka 40 hajaoa, hajaolewa, ni kawaida. Is it normal? Kuna shida mahali ilijitokeza hapo. So wewe ukishika ni kawaida, utabaki pale pale usipotaka kutafuta solution mapema. Na solution ni moja tu, ni kwa Yesu. Shida watu wanakuja kwa Yesu nusu, unakuja kwa Yesu kipande, mguu nyuma, mguu mbele. Sasa leo nitazungumza mambo mawili makubwa, mawili tu, sababu tumefunzwa strategy, makombora zote, ma weapons zile zote tumefunzwa. Sasa leo nadunga kitu kidogo hapa ikusaidie, na ni muhimu sana, sio wewe, hata mimi. Lazima tutafute solution, lazima tutafute solution ili hii maombi ya 18 days iwe na impact, maana iko na impact. Mungu ameshafungua na malaika wako wanarandaranda hapa, lakini moyo wako Funga, hakuna nafasi ya kuingiza baraka. Nitakupa mambo mawili. Moja, moyo wako. Moyo. Moyo. Bwana asifiwe. Moyo, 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 moyo. Moyo, moyo wako. Challenge ni moyo. Namba ya pili ni kutambua, ni kujua kuwa na capacity ya kiroho ya kutambua kwamba vita vya kiroho ni sehemu ya maisha yetu. Vita vya kiroho. Wewe umeua, tumepiga shetani, umemuua. Wewe unaweza ua shetani? Hakuna mtu anaweza ua shetani. Wao mapepo na kuchoma na kuchoma. Hakuna kuchoma shetani. Utachoma mapepo. Mapepo ilikutana na Yesu ikamwambia, Bwana, wewe niruhusu tu niingie mwezi nguruwe. Hata mapepo zinajua haki kwamba leo hazitakufa mpaka parapanda iliye hukumu yao iko. Ndio siku mapepo itachomeka. Lakini saa hii unaua mapepo. Unaua pepo. So tutajifunza hiyo kwamba ni kiwango gani Mungu ametupea katika maisha hiyo. Lakini kitu cha kwanza ni moyo. Bwana asifiwe. Hey. Moyo, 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 moyo. Solution ni moyo. Ukisoma Mezali 4:23, Mezali 4:23, nitanukuu. Biblia inasema hivi: linda sana moyo wako, linda sana, linda sana sana kabisa. Yaani wamesisitiza, linda sana moyo wako kuliko vyote, kuliko vyote, kuliko vyote uvilindavyo, kuliko pesa, kuliko mali, kuliko ndoa, kuliko magari, kuliko huduma. Moyo, moyo, linda sana, kwa sababu moja, hapo ndipo patokapo chemichemi za uzima. Moyo ndo chemichemi, moyo ndio platform, ndio msingi, ndio mwanzo, ndio source. Moyo ndio mwenye maamuzi ya kufanya. Moyo ndio mwanzo wa kila kitu. Moyo, Biblia inasema linda sana, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo panatoka chemichemi za uzima. Moyo, moyo mbaya, matokeo mabaya. Ukiwa na moyo mbaya, papa, matokeo yote utafanya ni mbaya. Hata sura yako itakuwa mbaya, hata kuvaa kwako ni mbaya, hata ndoa yako itakuwa mbaya, chochote chako kibaya. Moyo, moyo ukiwa mbaya ni danger. Moyo mzuri, matokeo mazuri. Moyo mzuri, moyo, moyo, moyo. Moyo wako ukiwa mwema, ukipondeka kwa Mungu. Yaani leo ukiamua, tuseme ukitaka kuamua leo kuwa mwizi, leo utakuwa mwizi. Moyo kitaka sema leo naoa wabibi wa pili, watatu, nitaoa watatu. Moyo. Nikitaka kusema leo ndakuna pombe, ndakuna pombe. Ni moyo. Nikitaka kusema leo naokoka, nitaokoka. Ni moyo. Nikisema leo nataka kubadilika, nitabadilika. Moyo. Moyo ndio unasema. Ndio Biblia inasema chunga sana moyo. Ndio challenge ni kwamba katika maombi haya 18 days, moyo umeamua lazima tutese mwili, tutafute Mungu, tumueleze, tumpe mahitaji zetu. Maana katika njia ya maombi ndio ni best channel Mungu ametupea. Kama uko na mahitaji ni kuomba, ni kutoa, ni kusikia neno, chochote.
Ukitaka kuzungumza, ukitaka kuabudu, ukitaka kusifu, kupitia moyo, kupitia maombi. Lakini cha kushangaza, wengine tunaomba hapa, wakitoka hapa ewa anaenda rendezvous. Moyo 18 days. Just imagine. Tunatoka 18 days, mtu anaenda kuna pombe. Moyo. Tuko kwenye mafungo, mtu anaenda piga bibi yake. Moyo. Tuko kwenye mafungo, unatusi bwana wako mjinga. Moyo. Tuko kwenye mafungo, mimi sitaki vile vyeni vya kanisa. Ni moyo. Ya Bukavu, Goma, matutoke wapi na hata kasi afika Goma, tulikuwa wengine walikuwa naenda. Papa Rome, Bwana asifiwe. Papa Rome anajua yeye ni mwimbaji, anajua afere za waimbaji. Ewa, tunaenda imba kwa milima, yani tunabeba maspika. Tunasema lazima tuombe, tuandae tu watoto mayatima wanasoma, papa watasonga, wanaingia viwango tukufu. Watoto wako wanabaki pale pale. Unaweza kuwa ni mzee, kiongozi, mchungaji, unahubiri kanisa, unabatiza mtu, anakuwa protocol evangeliste, shemasi, mzee. Unaweza muonea Facebook. Wewe uko pale. Kuna wakati unaona mwenzako unasema, huyu mwenzetu Mungu amemuumba vizuri bwana. Samueli anasema voila, c'est ça. Huyu ndio nitapaka mafuta. Sikia, Mungu anamwambia sio huyo. Huyo mimi nimeshamkataa. Nimemkataa. Kwa hiyo usione urefu wake, usione urembo wake, usione mtazamo wa nje. Mimi siangaliaki nje, naona moyo. Hataki kujua umetoa sana, umefundraise, umefunga, umeteseka. Naona wengine wanafunga hata 50 days. Papa, unaweza omba, unaweza toa, unaweza fanya chochote, maisha yako inabaki pale pale. Miaka inasonga, hakuna kitu kinasonga. Shida ni nini ili Mungu abariki? Mungu anaangalia moyo, nia yako. Matendo hayamconvince Mungu, lakini moyo wako tu, moyo ukipondeka moyo wako, ewa, hauwezi kuja kwa Mungu ubaki pale pale. Never. Hauwezi omba ubaki pale pale. Never. Hauwezi toa ubaki pale pale. Never, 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 never. So kama ushafanya hiyo vyote na uko pale pale, majibu iko, sijali. Within a week ukibadilisha moyo wako, siku yoyote utaamua kubadilika, hata kama uko kwako utaona utukufu. Hata kama uko wapi utaona utukufu wa Mungu utaongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na hawa ushauri hawa wenye wataoa, papa, ni afadhali wewe bibi mwenye hana shape but moyo wake uko na moyo wa ndoa. Naambia naenda kwa bajina wa pepe, ukitaka kupata vrai dem, pata ule mwenye naye anaanza funga mababa, nisaidie na mimi baba, nipe mwanaume baba. Moyo uko tayari kwa ndoa. Papa, ukioa huyo tiki, wachana na mashepu, wachana wao ni brown. Papa, utaoa mapepo ambayo bibi ukitongoza dema kwambia sijakuwa tayari kuolewa, achana naye. Because ukimconvince kwa nia yote, mashangazi wakusaidie verbe, pastor akusaidia pige maombi za frappe, uende na Biblia, utoe mapesa, jua kubali, hataki, unataka mconvince. Leta huyo mtu, moyo hauko tayari papa. Mtasumbuana, mtasumbuana mpaka utasema baba, afadhali ningebaki size 1. Na ni kweli afadhali ubaki single, ubaki single ikiwa moyo wako unategemea Bwana, Baba atatenda maajabu. Shape isikushitue. Isikushitue shape.
Shape. Papa, achana na yeye makope. Fuck up, shape. Bora kawe kabibi kafupi kenye utaambia my wife, ambia abe. Abe my husband. Hey. Kawe kafupi kana kuheshimu. Hey. Sasa unabeba mtu mwenye bakisema fulani hey, alioa kweli vrai dem, lakini analala kwa magoti hiyo bwana. Kupi, yani hakuna amani. Beba kale kafupi kenye katakuheshimu, kakupigie pasi, kakuite my tonton, my sweetie. Naombe akiomba msamaha. Hizi siku kipata mwanamke mwenye ataomba Bwana msamaha apige magoti, kama uko na huyo bibi. Eba, kuja toa sadaka kwa madhabahu, shukuru Mungu. Sio kawaida. Babibi wa hizi siku. Uko napiga simu, alo. Sasa unataka niambia nini? Njoo, njoo salamu hiyo. Siku moja bibi yangu ananiita ni hapa hivi kwa simu. Tuko na vie Boniface. Ninachoka angu nikamwambia, ewa uko nyumbani, watoto wako pale. Boni akaniambia, hivyo ndio unaita bibi yako? Au muitangi hata sheria. Ewa, kuna vya masheri sheri lakini ni bakorofi, bapapapa sheri za watu waone. Kwa nini? Lakini jina yote ile tunaitana bora tunaheshimiana, maisha inasonga. Bwana asifiwe. Moyo, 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 moyo. Moyo wako. Moyo, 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 moyo. Bwana asifiwe. Tuchunge sana moyo. Nitakufunza aina nne za moyo leo. Quatre type ya moyo, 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 ili uelewe habari za moyo. Nisomee Luka 8. Luka 8 5 5 8. Luka 8 5 8. Haraka haraka. Aina nne za moyo ili uelewe habari za moyo. Attention sana. Luka 8:5-8.
Luka
Biblia inasema nini?
Luka 8:5-8.
Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
Basi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia,
Mpanzi anapanda mbegu, zingine zikaanguka katikati ya njia pembeni,
zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
zikakanyagwa na zingine ndege wa anga wakazila.
6.
6.
Nyingine zikaanguka penye mwamba,
Zingine mbegu zikaanguka kwenye mwamba,
zilipoanza kumea zikakauka
zilipoanza kumea zikakauka
kwa kukosa rutuba.
kwa kukosa mbolea.
7.
7.
Nyingine zikaanguka kati ya miiba,
Zingine zikaanguka kati ya miba,
na miiba ikamea pamoja nazo
miba ikamea nazo
ikazisonga.
zikasongwa sana.
8 na mwisho.
Yes.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri,
zikamea zikazaa moja kwa 100.
zikamea vizuri sana.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio
Ndio akasema, mwenye masikio
ya kusikilia na asikie.
ya kusikia asikie.
Amen.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi. Nataka nikufunze aina nne za moyo. Biblia imeziweka wazi katika Luka 8. Inasema mpanzi ni moja na mbegu ni moja. Sikia sasa, hasara imekuja wapi? Ati mbegu zingine zikaanguka njiani. Hiyo ni aina ya moyo. Na mbegu tunazozungumza hapa ni neno la Bwana, na mpanzi ni Mungu, na sauti tunayoizungumza hapa ni neno, ni mbegu ambayo inapandwa ndani ya watu.
Sikia sasa hawa watu category number 1, kuna wale ambao mioyo zao zikaanguka kando kando ya njia. Wao mioyo ni barabara, mioyo ni barabara. Watu kama hawa ni watu ambao hawakuwa serious, watu ambao ni wa michezo michezo, watu wa miza miza, wa black black, kila kitu ni black, kila kitu ni mizaa. Yani hawako serious hata kitu kimoja. Na nyumbani hawako serious, kwa ndoa hawako serious, kwa biashara hawako serious, kwa huduma hawako serious, hata ukitabiri hawako serious. Yani wako yani watu wa masifa masifa, wa mashereshere, masapologue sapologue. Ushaona mtu anakuja kanisa, akili yake iko tu, amevaa vya mzuri, hakuna mtu anakuona. Ushaona mtu budget yake ya maisha ni manguo. Are you normal? Are you okay? Are you okay? Mtu anapanga mwezi mzima, hii ni ya hii Sunday, hii ya Sunday, hata uvae ya mwaka hakuna mtu anakuona. Na ukitoka hapa hakuna mtu atakwambia uko smart, na ukipata watakwambia uko smart. Ushukuru. Kwa siku bibi yangu wanamsuka, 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 mimi nishachoka yangu na maombi huko. Nakuja nyumbani tunakula tunalala after 3 days. Bibi yangu uko smart, amekusuka. Leo ndio naona 3 days. Baba muomba nisaidie. Kama je parle, je parle. Nilirepeshe. Sasa deuxième session nafanya exam naweza anambia timamen, unaona hivi bisaila ya mrefu bisaila kule kwa hii mandizi mnapiga ya green ya mbichi. Ase nimletee inalingana na yeye urefu. Ndio nipite hiyo class. Niende form 4. Na mimi nilikuwa nataka tu niende form 4 puisque principe ya wanafunzi wengine nakwambia les années sont bien calculées. Hakuna mambo ya kurudia class. Akili za mtu. Lakini kama ningejua ningerepeshe, ningemwambia kana vyako narudilia class, niombe Mungu anipe hekima. Wiwai na maprincipe les années sont bien calculées. Nikaenda kwetu Lemera nikanunua hiyo kisaila kubwa. Unajua kwake washafika Uvira kule Kakungwe kumulima huko. Nikashuka pale, kuna shule moja hapo ya Katoliki, boda itafika kule. Ambia baba nisaidie baba Mungu. Nikaweka kisaila kukichwa. Naenda kwa professor wa principal. Nikafikisha kwake. Kakuta haiko bibi yake ndio haiko. Siku ikapita, hata kuniambia kwa simu nimepata. Mimi ndio nikapiga simu, prof, uliona? Hey, nimeona. Ndio nimepita class nikaenda form 4. Tulipofanya exam ya mwisho watu 6 walipata, nikakosa. Nilikosa bana. Diplôme d'etat. Sasa nikarudi tena na bale hiyo, nikaenda shule ingine, lakini wale walibaki pale hiyo mwaka wakapata wote. Nikasema mimi ni mjinga kweli. Principle, hao ni watu wako na maprincipe, watu kama hao ambao hawana nafasi, mioyo haina nafasi ya kupokea ushauri wa neno, ushauri wa watumishi. Kama je parle, papa, utaomba, utatoa, utaimba, maisha inabaki pale pale. Bwana asifiwe. Biblia inasema moyo wa tatu mbegu zikaanguka kwenye miba. Hawa ni watu ambao wako na mambo mengi sana kwa mioyo, mambo mengi sana. Hata problem ya 1994 angali anakumbuka, alikosana na mtu miaka mingi sana, hata huyo mtu hakuwe hapa, lakini roho yake inafura, anakasirika, watu yote ni wabaya, community wanalichukia ile kanisa.
Hawakuya kwangu. Yani watu wako na ma reasons nyingi sana, mpaka moyo unabeba mzigo mkubwa sana, hauwezi kutumia, hautapumua. Ukimwangalia hivi bako nalisema, mkisema tu kidogo bako nalisema, bana nichukia, bana nionea, bana nani. Sasa watu hawatasema juu uko na shida zako. Shida zako ni zako, bakusema watasema. So unaona huyu moyo, Biblia inasema miba ikalemea hizo mbegu zikashindwa kuleta matunda. So watu ambao wanabeba vitu vingi sana kwa roho ni ngumu sana, lazima kuachilia, ni lazima kusamehe, ni lazima kupokea ushauri, ni lazima kuwa free. Moyo upumue, utapasuka. Hey, utapasuka kama balloon na maisha inasonga. Papa, ukikufa leo na kuzika, maisha inasonga. Bwana asifiwe. Moyo mwingine wa mwisho, huyu hatutazungumzia sana. Biblia inasema ni ule moyo ambao mbegu zimekuta mchanga mzuri ambao uko na mbolea, mbegu zimemea zikatoa matunda. Njoo hii maandiko tukasema, tukipewa uso ambao hauna blockage, tumemwamini Kristo, tunamtukuza Bwana, tunamuona Mungu kila wakati, na katika kumsifu Bwana, kumuona Mungu katika kila mambo, maisha yetu iko nabadilishwa kutoka hatua na hatua zingine. Na hao ni makuhani. Makuhani, wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 2:15, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akaweka Adamu katika shamba la Eden. Mnisamee nimalize hii. Mungu akaweka Adamu katika shamba ya Eden. Yeah? Hiyo Mwanzo 2:15. Sasa alimupa kazi mbili. Kazi ngapi? Mbili. One, alime. Two, aitunze. Role mbili, alime, haitunze bustani. Kwa hiyo familia ni bustani, bustani yako. Ndoa ni bustani, biashara yako ni bustani yako, kwaya yako ni bustani yako, roho yako ni bustani, kanisa ni bustani la mchungaji, kwaya, ukiwa kwaya master, kwaya ni bustani. Popote ulipo, kazi ni bustani. Kazi mbili tumepewa katika hiyo bustani, tuilime na tuitunze. Challenge ni kulima sio shida, but kuitunza ndo shida. Kutunza bustani ndo shida. Kuoa si shida, kutunza ndoa ndo shida, ndo kazi. Kupata kazi si shida, but chunga hiyo, tunza kazi ndo shida. Kuwa mchungaji sio shida, basi kutunza kanisa ndio kazi. So kuzaa, kubeba mimba sio shida, but kutunza ujauzito mpaka uzaliwe mtoto, hapo ndio kazi. Sasa sikia sasa, Adamu akawa mzembe, akalima, akawa distrait katika Eden. Unajua kilichotokea? Alikuja shituka, Eden imeenda tayari, mtu wa tatu ameingilia. Imagine huyu jamaa alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati shetani aliingia na Mungu alimwambia tunza hii Edeni uichunge, lakini wamevamia mke wake na Eden imeondoka tayari. Bwana asifiwe. Tayari Eden imeenda. So kwa hiyo ukiwa mzembe katika bustani yako utaingiliwa bila kujua. Ndio sababu ya hii maombi itusisimue Itufunze, ituelimishe viwango kwamba sehemu ya vita vya kiroho kwamba ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida. Kuomba tutaomba, lakini inatubidi tuwe makini sana ili kwamba mtu wa tatu asiingilie. Ukirefe utavamiwa. Sikia sasa, na hauwezi linda bustani na akili yako. Hiyo ni tofauti na sisi ambao ni taifa la Mungu, ambao vita vyetu ni vya kiroho. So hivyo vita, hiyo bustani hatutailinda ama tushinde kwa bastola, hatuwezi. Hata tulete G4S makepia hawawezi. Nishakwambia kwamba batakuvamia na unaona macho hivi anakuvamia, anakumaliza. So kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ndio power tunapigana nayo. Tunapaswa kuwa makini 24/7 kwamba hata tukiomba tusipee shetani mlango katika bustani ambazo tumepewa, katika kazi, katika biashara, katika maisha yetu. Tunapaswa kuwa walinzi tunapolima na make sure tunatunza hiyo bustani. Na tunaitunza na nini? Tunaitunza na ukuhani. Ukuhani, unajua muda mwingi tunasikia habari za kuhani. Ukuhani si tu mchungaji wa kanisa. Ukuhani ni mtu ambaye amesimama kidete kwa ajili ya familia, kazi, huduma, ndoa, kanisa, akisimama katikati ya mbingu na dunia ili adui asiingilie. Kwa hiyo katika kanisa hili mchungaji ni kuhani wa hili kanisa. But katika ndoa yako wewe ni kuhani wa ndoa yako. Katika kazi wewe ni kuhani. Katika biashara wewe ni kuhani, na unapaswa kusimama na ukuhani. Na ukuhani hauwezi kuwa imara tu kwa kusema, kwa mdomo, kwa titre. Unapaswa kuimarika katika maombi, katika kutoa, katika kufanya mapenzi ya Mungu, katika wa ulimwengu wa roho. Moyo wako uwe umepatanishwa, uwe umepondekana na kumtumainia Mungu 24/7 katika maisha yako. Ndio uweze, na usipoweza na ukisahau utavamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Homework kimalizie maombi ya 18 days. Hii tu ni maandalizi ya sherehe ya jioni, kwamba neno hili litusaidie, kwa sababu kwa ukweli Mungu ameshatenda. Safari zimeshafunguliwa, ndoa zimeshafunguliwa, baraka zimeshafunguliwa, viwango, utukufu wa Bwana umeshafunguliwa, mlango umefunguliwa, watu wameona, na tuta expect from jioni hii wiki yote mwezi watu washuhudie. Hata kama umeota haujaona, simama hapa useme nimeota, Bwana ametenda. Na tuamini Bwana ametenda. Katika kujiandaa na kupokea baraka na sherehe za Bwana, mambo mawili makubwa utaweka mwakili. Moyo wako lazima upondeke. So lakini usiogope kama moyo umepondeka na wewe ni kuhani. Simama na utakatifu, simama utetee kanisa, tetea familia yako, tetea community. Wako wanatucheka, Ebenezer, mnatusumbua na maombi, mnatusumbua. Papa, kwa maombi yetu ndio inawafanya waishi hapa. Maombi yetu wanakakuma kama apange kwa kanisa hapa hapa. Sijui kama kwa sasa pangeikalika. Apange ikalika hapa. Kwa ajili ya kanisa, maombi yetu wanatucheka, lakini neema Bwana ametupea ya kusimama kama makuhani.
Tunawaombea, wanaishi, wanaringa. Watu kama hao ukiwakuta barabara, usizungumze na yeye, mwambie tu neema ya Bwana.